Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama na mfungo tano. Karibu jikoni tuandae hizi tambi za vermicelli, ni rahisi sana na ni tamu. Injika pani yako jikoni, kisha tia mafuta ya kupikia. Baada ya hapo yatakapopata moto utaongeza tambi zako kama ninavyofanya hapo. Na mpendwa, hakikisha moto wako ni hafifu au wa wastani. Zikaange vizuri hadi ziwe za brown au rangi ambayo unapenda wewe, ila hakikisha haziungui. Baada ya hapo utaongeza siagi au samli kidogo ili kufanya tambi zako ziwe zina ladha nzuri zaidi na ya tofauti. Utaendelea kuchanganya vizuri, kisha zikishachanganyikana kama hivyo au ile siagi uloweka ikishayeyuka, utaongeza maji ya vuguvugu au ya moto. Hakikisha maji sio mengi, yawe sawasawa na ukingo wa tambi ulizoziweka jikoni. Baada ya hapo funika, acha ziive kwa mvuke vizuri hadi yale maji yatakapokauka. Unaweza pia ukageuza, na baada ya hapo kama wewe ni mpenzi wa sukari, unaweza ukaweka sukari kiasi upendacho wewe kama hivyo nilivyofanya. Na pia utaweka chumvi kiasi kidogo tu ili kubalance ladha, na baada ya hapo utaweka zabibu. Zabibu kavu nimetumia nyeusi na za brown, ila unaweza ukatumia aina moja. Kisha utaweka hiliki kijiko kimoja, na baada ya hapo ongeza tui zito. Kisha changanya vizuri na punguza moto kabisa, funika, acha tambi ziive kwa mvuke hadi zitakapokauka. Na pia unaweza pia ukapalilia makaa kama unatumia jiko la mkaa. Baada ya hapo zinakuwa ziko tayari. Na mtakapojaribu hii recipe, huo ukoko wa chini naomba mniletee mimi nifuturu nao. Ni recipe nzuri, ni rahisi, yani ni kitu cha haraka haraka, hakikuweki muda mrefu jikoni. Na kama unapenda hii recipe mpendwa, usiache kujaribu kwani hautojutia. Na kukumbusha tu, huo ukoko uniletee mimi. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.